I've been playing in the rain at Jabulani. I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Unaposafiri na basi kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine nchini Tanzania, kumekuwa na desturi ya mambo mbalimbali ambayo kwa hakika unaweza kujifunza, iwe kutoka kwa abiria wenzako, makondakta, madereva na hata jamii kando ya vituo vya mabasi. Ndani ya mabasi mengi yana redio na runinga zinazocheza santuri na flashi zenye nyimbo, filamu na kazi zingine za sanaa. Muda mwingine wanacheza miziki inayounganishwa mwanzo hadi mwisho. Kwa utafiti wangu mdogo, mtu akiwa katika basi anakuwa na wakati mzuri mno wa kusikiliza muziki kuliko wakati mwingine wowote ule, maana hatarajii kushuka ndani ya chombo hicho muda huo, bali baada ya muda mrefu. Kwa hiyo mawazo yake yote huwa yametulia kufikiria muziki huo unaosikika katika chombo hiki cha usafiri. Mawazo yatahama tu akishuka chomboni. Kwa nini ninasema maneno haya siku ya leo? Majuma kama mawili hivi yaliyopita nilisafiri kutoka Lushoto kwenda Dodoma. Niliingia katika basi moja linalofanya safari zake huko. Kwanza safari ilianza kwa ukimya mno, lakini walipojaza abiria katika siti zote pale Korogwe, dereva wetu alituwekea nyimbo mbalimbali za lugha ya Kiswahili. Zilichezwa nyimbo nyingi, lakini hadi nashuka nyimbo mbili, moja ya ndoa ndoano na ya penzi la mlemavu zilichezwa mara mbili. Basi hili likiwa katika maeneo tofauti, awali kukiwa kati ya Segera na Chalinze na mwisho tukiwa kati ya Chalinze Jama na Dodoma mjini.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Bwana huyu ni mlevi, anagombana na kila mtu. Bwana huyu ni mlevi, anagombana na kila mtu mitaani. Bwana huyu ni mlevi, anagombana na kila mtu. Bwana huyu ni mlevi, anagombana na kila mtu mitaani.
Maupambwani chenjelai, weka mambo hadharani tukusaidie. Yelelele, yelelele. Maupambwani chenjelai, weka mambo hadharani tukusaidie. Yelelele, yelelele.
Nimekuwa ya Rabbi masikini, nimekuwa ya Rabbi masikini. Shira mama, mama wawili.
Maupambwani chenjelai, weka mambo hadharani tukusaidie. Yelelele, yelelele.
Mangamae Iringa mbali, lakini tutafika tu. Ujumbe kwa njia ya muziki. Mheshimiwa Mudhiri, unasikia? Mheshimiwa Mtwapile Mzuzuri, msalimie Lindi. Shabuni Kiwelu, mzee wa dozi. Wapi King Kibade? Charles Boy Mkwasa, wazee wa mji hao. Juma Mlunji, Tarimba Abbas, Chuma Salum.
Usingwiri boni, usingwiri mabuku, usingwiri boni, usingwiri shira, usingwiri bonde, usingwiri kikuu, usingwiri bigo, usingwiri chamota. Maupambani chenjelai mama, maupambani chenjelai mama, maupambani chenjelai mama, maupambani chenjelai mama. Weka mambo hadharani tukusaidie. Maupambani chenjelai mama, maupambani chenjelai mama, maupambani chenjelai mama, maupambani chenjelai mama. Weka mambo hadharani tukusaidie.
Shaka busheka butambo kama robo, tugende.
Nilichobaini, nyimbo hizi mbili ni za Msondo Ngoma Music Band, na kumbuka walicheza nyimbo nyingi za wanamuziki wengi, vijana wa sasa na wanamuziki wa zamani, akiwamo Mwinjuma Muumini. Nyimbo hizo mbili ni ndefu sana. Nakumbuka Ndoa Ndoano ni karibu dakika 9 na sekunde 40. Naikumbuka niliicheza wakati nikiwa TBC Taifa.
Nikasema moyoni kwamba kwa dakika hizo hakuna redio au runinga inayoweza kucheza nyimbo hizo kutoka mwanzo hadi mwisho. Redio na runinga za Tanzania zitacheza sana sana dakika 3 ama 4 na hasa ile sehemu ya wimbo iliyochangamka, na vyombo vya habari vya kimataifa vikicheza sana basi ni sekunde 50. Nikajiuliza, hivi wanamuziki walio hai wa Tanzania wanatambua kazi kubwa inayofanywa na makondakta na madereva na utingo wa mabasi kukuza muziki na sanaa yetu? Wimbo huo unachezwa hadi unamalizika. Unasikiliza kijana, anasikiliza mtu wa makamu na mzee. Kijana anajifunza awe makini akiwa na ndoa, mtu mzima anatafakari pale alipo, naye mzee anajikumbusha mambo yalivyokuwa magumu wakati wake. Tafakari ya namna hiyo haipo katika redio, haipo katika runinga wala chombo chochote cha mawasiliano, bali mabasi peke yake. Safari ya Lushoto hadi Dodoma katika basi moja, abiria zaidi ya 100 wanaopanda na kushuka hadi basi linafika kituo cha mwisho. Nakumbuka basi lina siti labda 60 65, lakini abiria ile panda shuka panda shuka wanafika 100 hadi 120. Hiyo ni safari ya siku moja tu. Chukua hesabu ya siku 365, hapo abiria 100 kwa siku utapata abiria 36,500 watakuwa wameusikiliza wimbo wa Ndoa Ndoano na pia wimbo wa Penzi la Mlemavu.
Achua Kandanga, wafalme wa barabara. Shemeji, umewashangaza walimwengu na kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na viumbe vyote. Shemeji, umewashangaza walimwengu na kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na viumbe vyote. Azizi na mdogo wako wanapenda nao, Azizi na mdogo wako wanapenda nao, wamefikia hatua ya kutaka kufunga ndoa. Azizi na mdogo wako wanapenda nao, Azizi na mdogo wako wanapenda nao, wamefikia hatua ya kutaka kuoa naye. Shemeji, umewashangaza walimwengu na kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na viumbe vyote. Azizi na mdogo wako wanapenda nao, Azizi na mdogo wako wanapenda nao, wamefikia hatua ya kutaka kufunga ndoa. Lakini shemeji yetu we ulikataa katakata, Azizi asimuoe mdogo wako Mwaruka ye. Asimuoe mdogo wako aiaya, eti sababu ya ulemavu alionao. Amekosa nini huyo? Asimuoe mdogo wako aiaya, eti sababu ya ulemavu alionao. Mwaruka ye. Licha ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, pia umedhulumu nafsi za wapenda nao.
Ulemavu ni kitu cha kawaida, aliyemuumba yeye ndiye aliyekuumba wewe.
Cha kawaida,
Nakumbuka hujafa hujaumbika.
licha ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, pia umedhulumu nafsi za wapenda nao.
Oh bana we,
Sharubu.
ulemavu ni kitu cha kawaida, aliyemuumba yeye ndiye aliyekuumba wewe.
Cha kawaida,
Nakumbuka hujafa hujaumbika.
asimuoe mdogo wako aiaya, eti sababu ya ulemavu alionao.
Ay, ay, ay.
Hayo yananikumbusha.
Tukadirie tu Tanzania yetu, katika barabara zetu tuna mabasi yanayofanya kazi safari yapo 10,000. Ukizidisha na abiria 36,500 utabaini kuwa ni abiria milioni 365. Hao ni abiria wanaojirudia na kila mara wakiwamo wafanyabiashara na watu wa aina mbalimbali. Msikilizaji wangu, usiwe na shaka ya idadi ya watu milioni 70 wa Tanzania. Watu milioni 365 ni wale wanaofanya safari kwa mwaka. Tuseme kila Mtanzania tunakadiria amesafiri mara 5. Ukizifuatilia hizo nyimbo mbili vizuri, wanamuziki wake wengi walishafariki. Walioshiriki kutunga, kuimba wamefariki dunia, lakini bado zinachezwa mno katika mabasi kuliko nyimbo za vijana wa sasa.
Salimie Mheshimiwa Chenja.
Mr. Kais, msalimie Haji Mbabe.
Ndugu yangu Ulimwengu shujaa, ndugu yangu, unamkataza mwenzio asolewe kwa sababu ni mlemavu. Wewe huwezi kujua, umepanda basi hapa kuelekea Morogoro, kufika Kibaha umechukua bonge la mzinga, umevunjika mguu. Sasa tujue kwamba mumeo au mkeo akukatae au akupe talaka.
MwAnA kweTu anasema nini siku ya leo? Nionavyo mimi, wanamuziki na wasanii wengi wa sasa wanapaswa kwanza kutunga kazi zenye maudhui yasiyokwisha. Pili, wanapaswa kuwekeza kwa makampuni ya mabasi ili makondakta na madereva hao wacheze kazi zao kuliko kuwekeza mno katika redio, runinga, magazeti na mitandao ya kijamii. Kwa kufanya hivyo, kazi zao za sanaa zitaenea na kufahamika mno, lakini pia jamii itajifunza kama zitakuwa katika ubora, kama wimbo kama Ndoa Ndoano, Penzi na Mlemavu. MwAnA kweTu upo. Wasalamu, ndugu yenu mpendwa sana Adeladius Makwega, na kutakia siku njema.
Kingu Saidi Mtemi, Kiomboi Kisiriri Farmers, wauzie dawa wananchi kwa bei rahisi, utapata thawabu.
Kamanda kisha Mapendo Ilala, msalimie Mheshimiwa Zungu. Super D, mtoe mkosi Sadi Ali eh? Sayuki mzee wa magari, wapi Kitwana Mwanamboka?
Dr. Tamba, kiboko ya mabingwa wote, toa huduma kwa sisi wanyonge, tutafika mbali.
Mheshimiwa Funga Mtama, sikia maneno eh. Hapo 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 sasa, hapo hapo. Mimi sisemi, sikia mwenyewe. Mimi sisemi Lomari. Saidi wa gereji,